Naam, mpenzi mtazamaji wa Kilimo ni Fulsa TV, leo ninakuletea elimu namna gani ya kufunga nyanya yako isikae chini ama isizalie chini, isimame wima. Namna ya kufunga nyanya hiyo lazima uzingatie vitu vifuatavyo, ikiwemo kuna clamp. Hii inaitwa plastic clamp ambayo yenyewe inasaidia kushika nyanya pamoja na fimbo ambayo utakuwa umewekea pembeni ili kusababisha muhimili wa nyanya uwe umesimama sawi sawia kabisa. Lakini pia cha kuzingatia kingine, lazima uwe na salt tape. Kama huna clamp unaweza ukatumia salt tape ukafunga kati ya fimbo ambayo inakuwa, au fimbo kama sio fimbo ni mti ambao unakuwa umeshikilia nyanya kwenda kutokea chini ya ardhi. Lakini kama huna hivyo unaweza kuchukua kamba ili kuifunga nyanya yako isilalie upande mmoja au kwenda upande mwingine, hiyo imesimama wima katika huo mti ambao unakuwa umeweka. Lakini pia kama huna kamba, huna uwezo wa kutumia kamba au salt tape au clamp, unaweza kutumia vipisi vya nguo, nguo zile ambazo zimechakaa. Unaweza ukaichukua hiyo nguo yako ukaichana katika vipande vidogo vidogo ili iweze kukusaidia viwe kama kamba ambavyo vinaweza kusaidia. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni vitu vifuatavyo. Cha kwanza, nyanya yako lazima iwe na urefu wa inchi 6 uende kufunga kamba ya kwanza kati ya mti na shina. Lakini pia lazima uzingatie kati ya sentimita 15 unapoweka mti wako wa nyanya uwe katika sentimita 15, ambapo shina mpaka mti ulipo ni sentimita 15. Na kitu cha pili cha kuzingatia, hakikisha maua yako unayopruni yanaangalia chini ili nyanya yako hiyo isiweze kuharibika na wadudu mbalimbali. Lazima yaangalie chini na pia maua yako yawe stamina nzuri kabisa. Na usivutie sana maua yako yaende kwenye mti, hupelekea kuharibika, kujigonga gonga na nyanya inachubuka na pia kuharibika kwa kiasi kubwa kutokana na mchubuko unaotokana na upepo, aidha ile tunda lilikuwa limejigonga gonga pale kwenye ule mti. Lakini pia kama unavyozidi kuona hapo, nyanya yako unafunga kamba ya pili na kamba ya kwanza, nyanya hii haijapruniwa. Kwa hiyo ukifunga kamba ya kwanza na kamba ya pili, nyanya hii inabidi ipruniwe. Kwa sasa hapa unatakiwa ufanye pruning. Kama unavyokuja kuona hapa mbele, hii tayari ishafanywa pruning, ambapo unavyoona hapa juu ya ua hili imekatwa hapo kile kishina kinachoendelea juu kwa sababu ya kufanya huu mche haya matunda yakue vizuri katika strengths ambayo yanafanya matunda yawe makubwa na yenye imara. Lakini pia unapofunga kamba ya pili uzingatie kati ya kamba ya chini na kamba ya juu lazima vitengane kwa kati ya inchi 10 mpaka inchi 12. Kwa kamba ya kwanza unafunga inchi 6 kutoka chini ya ardhi, kamba ya pili unafunga kutoka inchi 10 mpaka 12. Na urefu wako na nyanya yako inabidi ifunge iwe wima kabisa, inafuatana na mti ambao jinsi ulivyofunga ili iweze kuzaa vizuri na ili iweze kuwa na stamina nzuri, lazima ifuatane na kulingana na urefu wa mti. Pia kama vile vinavyotumia, kama utumia kamba lazima uzingatie hivyo vipimo vyake. Kamba inabidi ikae katika sentimita 10 mpaka 15, kamba mpaka kamba nyingine. Lakini pia unaweza kama umetumia pisi vya nguo unaweza kuweka ikaa hivyo hivyo. Lakini pia kama wale wenye matuta makubwa, tuta lako inabidi lionekane katika mfumo wa box shape ambayo inaonekana kamba zako zinakuwa zimefunga vizuri huku na huku, na pia umefanyia pruning kama unavyozidi kuona nyanya hizi zimefanyia pruning. So tuta langu linakuwa limenyoka vizuri kabisa kama unavyoliona hapa, tuta langu la mfano limenyoka vizuri kabisa. Cha kuwasihi wapenzi watazamaji wa Kilimo ni Fulsa TV, endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa channel yetu na vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea, na usisahau kusubscribe on na kutani on notification bell, so ili kama kuna kitu kipya tunakuuploadia ama tunakuletea uweze kukipata. Asanteni sana, asanteni sana, asante.